Wema Sepetu amefungukia swala zima linaloendelea kwa sasa huko mitandaoni, maana maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli, kila mmoja akisema hili na lile kwa yeye kuonyesha ule upendo ama kwa yeye kuonekana yupo karibu na mtoto wa Tunda ama mtoto wa Whozu, na huyo Whozu ndiye Chibaba ambaye yupo naye kwenye mahusiano kwa sasa. Unafahamu watu wengi sana tunaamini kwamba mama wa kambo si mama, unaelewa? Na ndio maana hata mara baada ya Wema Sepetu kuonekana na yule mtoto, wengi walimuona kama ni mtu ambaye anadhihaki, ni unafiki, anazidi kumuumiza mtoto, kwa sababu wapo watu wengine mpaka leo hii wanaamini kwamba Wema Sepetu alimuiba yule Whozu kutoka kwa Tunda. Alafu leo hii huyo huyo unamchukua, umemchukua mwanaume, alafu leo hii tena unamchukua na mtoto. Kwa walijua pengine Wema Sepetu hayuko sawa na Tunda, alafu anazidi kumuumiza Tunda. Hata Mange Kimambi pia alizungumza kitu huko huku akimtaka Tunda kukaa down, kumwacha, lakini hakupendezwa na tabia yake. Huku wengine pia wakizidi kumwandama Wema Sepetu, wa kumwambia zaa wako ndio ufanye hivyo, wengine wakimwambia khairi, wakimwambia kwamba Wema Sepetu sisi tunakuombea tu basi siku uweze kupakata mtoto wako, wengine wakimsifu na kumwambia ma kweli Wema Sepetu licha kwamba hauna mtoto lakini unajua namna ya kumlea mtoto na kadhalika. Sasa huyu mtoto bana, siku ya jana ilikuwa ni birthday yake. Ilikuwa Laura ni birthday yake, anatimiza miaka 2. Mambo mengi sana yalitokea. Wema Sepetu aliandaa ile birthday, lakini kuna video zinamuonyesha pia Wema Sepetu akiwa anampatia zawadi huyu mtoto. Yaani ni kama mtoto wake anaishi vile, na yule mtoto pia ametokea kumpenda Wema Sepetu. Sasa mara baada ya yote kutokea, Wema Sepetu leo hii amefunguka kwenye moja ya interview ambayo amefanyiwa kupitia ile sherehe ya mtoto wao Laura, na kuna vingi sana ambavyo amevizungumza, lakini kupitia kwenye Instagram page yake pia bibie Wema Sepetu kuna ujumbe ambao ameuandika akiwashukuru wale wote ambao wamekuwa wakimwombea kheri, wakimwombea na yeye pia siku moja aweze kumpakata, aweze kuwa na mtoto wa kwake peke yake. Limekuwa ni jambo ambalo linamtesa Wema kwa miaka mingi sana tangu tunaanza kumfahamu Wema Sepetu. Wengi wao wakubwa kwa wadogo wanafahamu Wema Sepetu ana tatizo ile. Na uzuri zaidi ni kwamba Wema Sepetu si kitu ambacho anakificha. Kwa kila mmoja anajua kabisa kwamba Wema Sepetu anapitia kipindi fulani. Kwa wale wanaomdhihaki wanamdhihaki tu, lakini wanajua alishaweka wazi. Maana kuna wengine wanasema ulizidi kutoa mimba ndio maana. Sasa mtu anapopata shida sio tena uanze kumkandamiza, inabidi umtie moyo na kadhalika. Sasa wapo watu ambao walimtia moyo Wema Sepetu. Kwa hiyo Wema Sepetu pia amewashukuru watu wao, huku akizungumza na wale wote ambao walikuwa wakimfikiria kwamba yeye ni mtu ambaye anamchokoza Tunda ama anamuumiza Tunda ama anafanya hivyo, anamfanyia mwenzie makusudi kabisa kabisa. Sasa picha lilipoanzia bana, Wema Sepetu kwenye hiyo interview alipata kuzungumza mengi sana, unaona, yani alipata kuzungumza mengi sana na akasema kabisa kwamba anampenda Laura, yani si unafiki kabisa, anampenda Laura, yani anampenda huyo mtoto, na si kwamba wachibaba ndio maana anampenda ama ni mtoto wa mwanaume wake ndio maana anampenda, bali yeye ni mtu ambaye anapenda tu watoto. Lakini kabla sijaenda moja kwa moja kwa kitu ambacho amekizungumza Wema Sepetu, nikwambie tu kwamba kile kitu ambacho alikiandika kupitia kwenye peji yake Wema Sepetu siku ya jana kwenye birthday ya mtoto wa huyo, aliandika happy second mami yangu, mommy Wema loves you to the moon and back sweet girl, akamtagi pale Shizrola. Yani alimuishi birthday akamuita mimangu, yani mami yangu, yes mami yangu, akamwambia mommy Wema loves you, yani kwamba mimi Wema, mama Wema nakupenda sana sana sana. Lakini ukienda huku sasa kwenye, kabla sijakwambia kile ambacho amekizungumza kwenye interview, Wema Sepetu pia nimekwambia aliweza kuwashukuru watu wote ambao walikuwa wakimuombea kutokana na hilo. Sasa Wema Sepetu akaandika, maombi yenu ni mengi na makubwa sana. Mi naomba niseme tu asante, nawaza tu kwa mbali ndo Allah akasikia maombi yenu na katenda jambo. Ui, mi sijui bana, lakini mbali na yote Mungu wangu yani moyo wangu umejawa na furaha nyingi sana. Sina kikubwa cha kusema, basi ninacho, sina lolote maskini ya Mungu, ila nina furaha mwenzenu. Unaweza kosa vingi la Mungu akaamua tu kukufariji kwa namna yake. Faraja hiyo ninayo, alhamdulillah. Mungu nitunzie hii faraja yangu ibakie tu. Kwa hiyo kumbe yeye binafsi, yani haya maisha nayo yaishi sasa hivi kuwa karibu na huyu mtoto ni jambo ambalo analipenda licha kwamba si mtoto wake. Unaona? Kwa hiyo anasema kwamba Mungu, yani unaweza kosa vingi ila Mungu akaamua kukufariji kwa namna yake. Kwa hiyo sasa hivi ana furaha, ana faraja na anasema Mungu amtunzie faraja yake. Faraja yake ni ipi? Huenda ni hii furaha ya kuwa na Laura karibu na kumchukulia kama mtoto wake. Unafahamu Wema Sepetu aliamua kununua hadi mbwa akae naye, ishi naye kama mtoto, amtreat kama mtoto. Wengi sana walimuona Wema, wewe tayari ushakuwa kichaa wewe, unaona. Lakini leo hii anaishi naye vile, anamnunulia nguo, anampeleka saluni na kadhalika. Leo hii Lola huyu hapa. Kwa hiyo anasema maombi yenu ni mengi na makubwa, nitarudi hapa kupitia comment, lakini kwa muda huu hapa Nikwambie tu kwamba wapo wengine pia ambao wapo wengine ambao waliweza kucomment hapo, lakini Wema Sepetu pia kwa upande wake kwenye interview ambayo sasa amewajibu watu amesema hivi: mimi binafsi huwa napenda watoto. Kwa hiyo Wema Sepetu amewajibu hivi kwamba mimi binafsi huwa napenda watoto, hata isingekuwa wa Chibaba, hata ingekuwa ni wa mtu tu mwingine, mimi huwaga napenda watoto kutoka moyoni. Sijawahi kufake love wala kupretend. Yani mtu ambaye ana pretend anajulikana, mimi sifanyi kwa kumkomesha mtu. Kwa amesema kwamba mimi sifanyi kwa kumkomesha mtu, yani afanye kwa kumkomesha Tunda kama vile ambavyo wengi wanahisi, ama kwa kumkomoa mtu. Nampenda Laura na nita play party kama mama, nitampenda kama mtoto wangu. Unaona? Kwa hiyo anasema kwamba yeye hafanyi kwa kumkomoa Tunda, hapana, ama hafanyi kwa kumkomoa nani, anapenda watoto na atajitahidi kuplay part yake kama mama. Anakuambia nampenda Laura na nita play part yangu kama mama, nitampenda kama wa kwangu. Can you imagine mama wa kambo leo hii anampenda mtoto ambaye sio wake kwa mapenzi kama ya mtoto wake. Lakini akaulizwa pia kuhusiana na Tunda, haya ambayo anayafanya. Je, mama wa mtoto huko alipo ana hali gani? Je, kuna usalama kweli? Kuna usawa? Ama ndo vile ambavyo watu wanavyosema ndivyo vina ukweli? Kwa hiyo Wema Sepetu akajibu akasema kwamba T is very okay. Yani T kwa maana ya kwamba ya Tunda, Tunda is very okay. Yani yuko sawa kabisa, mpaka yeye kafikia pointi ya kusema namwacha mtoto aende akakae, yuko okay. Sidhani kama kuna tatizo. Light kama kungekuwa na tatizo basi nisingekuwa free na Laura. Yani ingekuwa na shida nisingefanya. Yani kwa hiyo anasema kwamba anajaribu kutuweka wazi kwamba hakuna chochote kile kibaya ambacho kinaendelea kati yake yeye na mama wa mtoto ama na ex wa boyfriend wake ambaye ni nani, ni Whozu. Kwamba kila kitu kipo shwari kabisa. Laiti kama kungekuwa na kosa wala asingeweza kuyafanya yote ambayo anayafanya, wala sidhani kama angeweza kuishi na huyu mtoto hivi. Kwa anasema Tunda yuko okay kabisa, mpaka kufikia point kumpeleka mtoto kwa babake, na anajua kabisa kwamba baba yake anaishi na Wema. Ni jambo ambalo unaona kabisa kwamba ameona kabisa kwamba yeye Wema anaweza kukaa na mtoto wangu pia. Yani tuseme angekuwa baba tu peke yake. Yani Tunda unajua amewaza sana kwamba laiti kama angekuwa Whozu peke yake nisingempelekea mtoto kwa sababu baba atangulia na kamlea mtoto vizuri. Lakini kwa kuwa yuko Wema pale, naye ni kama ni mama tu kama mimi, japokuwa hana mtoto. Kwa hiyo nitamwacha kwenye mikono salama. Kwa hiyo hivyo, kwa anakuambia kwamba yeye hafeki, ni ana mapenzi kabisa kutoka moyoni mwake, anapenda watoto, lakini zaidi anampenda huyu mtoto Laura na ata play part kama mama, atamlea na kumtunza kama mtoto wake. Wengi sana wamekuja na comment hapa, wamesema jamani, Wema nafikiri Mungu anajua zaidi, mashallah, unaona. Lakini wengine wakamwambia Wema dada, yani Wema dada wangu umeandika maneno mazuri, Mungu wetu huyu naamini ipo siku yetu. Yani kwenye ile caption ambayo Wema Sepetu aliandika kwa kuwashukuru watu kwamba light kama, yani anaamini kwamba ipo siku maombi yatajibiwa na akimpata huyo mtoto sijui itakuwaje, unaona. Kwa hiyo wengine wakaandika wasema huyu dada Mungu amjalie mtoto jamani. Imagine watu wengi hivi tunamwombea. And of course siku hizi watu wengi sana wamekuwa wanamwombea Wema Sepetu. Kama huyu anaandika, sijui kama kuna mtu ameona kitu nilichoona kupitia caption ya Mlengwa, ila Mungu asimame nawe daima. Utaenda kufanya watu waamini Mungu sio wa kwao peke yao. Naona furaha yako. Lakini mwingine akamwambia Tunda, kitendo cha kumwacha mwanao kuwa karibu na Wema ni kitu kikubwa sana jamani. Mungu akubariki sana, kusema kweli nimefurahi mno jamani. Wema Sepetu, Mungu akujalie upate mtoto, na hata kama ukapata pia shukuru. Yani hakuna siku nimeona raha kama hii ya leo. Kwa hiyo ndo kitu ambacho amekiandika hiko. Lakini mwingine akasema kwa Mungu hakuna kubwa kipenzi, kikubwa subra tu kipenzi, Allah Mungu yani Allah atatenda inshallah. Lakini mwingine akasema Wema binafsi kila siku kabla ya kulala nina maombi yako na wewe kwa kuwaombea wazazi wangu, yani nina maombi yako wewe na kwa kuwaombea wazazi wangu. Pia mama yangu mkubwa anaomba mpaka analia kwa ajili yako. Mie kwa jinsi wa Tanzania tunavyokupenda na kukuombea, naamini mambo yetu hayaendi bure, Mungu atatenda muujiza. Yani maombi hayaendi bure. Kwa wengi sana wamemwombea hapa. Kwa hiyo Wema Sepetu kwa kitendo hiki ambacho anakifanya cha kumpenda mtoto huyu, basi wengi sana wengine wanasema kila wakati ukiandika maneno haya huwaga nafarijika na kusema labda Mungu wetu katenda, ila sawa, Mungu hachelewi. Kondo hivyo Wema Sepetu amewashukuru wale wote ambao wanamtakia mema, ambao wanamwombea aweze kupata mtoto, lakini anasema sasa hivi ana faraja. Yani licha ya kwamba Mungu hajamjibu Kumpa mtoto, lakini amejibu kwa namna nyingine. Yaani Mungu hawezi kukosa namna ya kukufariji. Kwa hiyo anasema kwamba ana faraja na ana furaha, anasema Mungu amtunzie faraja. Ni faraja gani hiyo? Pengine kitendo cha kuwa karibu na huyu mtoto, yani kimempa furaha kuliko hata alivyokuwa anaishi peke yake bila ya mtoto. Hebu achilia komenti yako hapo kwa jibu hili la Wema Sepetu kwenda kwa wale wote ambao walikuwa wanahisi pengine anafanya hivyo kama ni malipizi tu ama kunafikia ama sijui kufanya nini juu ya Tunda. Nakwambia Tunda she's fine, yeye binafsi anapenda watoto na yani kutoka moyoni mwake, wala ha pretend, kwa sababu anaye pretend huwa anajulikana, na anakwambia anampenda kweli kweli Laura na ataendelea kumtunza, ata play part kama mama kwake, unaona, na hana tatizo lolote na Tunda na wala Tunda hana tatizo na Wema. Kwa hiyo yupo okay kabisa, ndio maana ameweza kumpeleka mtoto kule. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media, nikutakie.